Mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na mawazo ya wanadamu, na mwanadamu anapokuwazia tofauti kabisa na Mungu anapokuwazia. Amenikumbuka Mungu.
Msivuke, msimwambie mtu. Alafu majini yakacheka. Walikuwa wamefungia la hapa. Ilikuwa hapa. Ehe, mlianza kufanya nini kwanza? Mlianza kung'atwa na nini? Alikung'ata wao wote pamoja na dada. Wewe peke yako pamoja na dada. Kwa akawang'ata. Baada hapo kaona kuna fedha imedondoka. Mkaanza kumtafuta huyu
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa kwa jina la Yesu. You are a fire. You are a fire. Wewe ni
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kanambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Bila Yesu mimi ni aliingia Yesu,
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
kanipa kanambia we, aliingia Yesu,
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
Ninajua
Shida zako nitazitatua.
mimi bila Yesu,
Bila Yesu yote
yote Yawe,
Yawe, yote
yote hata magonjwa yapite Yawe,
Yawe, yote
yote, hata korona ipite kwangu, wewe utakuwa
Yawe, yote
Yawe, na magumu yapite kwangu.
Yawe, yote
Aliingia Yesu,
aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie.
kanambia Yesu, aliingia Yesu,
Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena.
kanambia Yesu, Najua shida
Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.
bila Yesu,
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Yesu.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
E Bwana, unastahili sifa e Bwana. Asante Baba kwa upendo wako Bwana. Asante kwa nguvu zako Bwana. Jina lako liinuliwe kwa amani sasa na hata milele. Asante Baba kwa upendo wako. Weza kuketi katika uwepo mtakatifu. Asante praise. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shalom, shalom. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa upendo wake, kwa namna anavyotutetea na kutupigania na kutuongoza katika safari ya kuelekea mbinguni. Ninaamini kwamba Mungu yuko upande wako. Mungu akiwa upande wako, nani aliye juu yako? Ashukuriwe Yesu anatutoa katika mikono ya adui na kutuweka katika ulinzi wake wakati wote na majira yote. Amekuwa msaada kwako wakati wote na majira yote. Neno ambalo Roho Mtakatifu anaenda kutuelekeza sasa hivi linasema uzao katika familia, uzao katika familia, uzao katika familia. Tutaangalia roho ya uzao katika familia iliyotoka. Tutaangalia roho ya uzao katika ukoo na taifa na eneo na mazindiko na ibada zinazofanyika katika uzao wa ile familia ya kwenu.
Sikia, tunaposema uzao, inawezekana umezaliwa katika familia ambayo yamcha Bwana, inamcha Yesu wakati wote na majira yote, hiyo familia. Lakini kuna familia nyingine uzao wao hawamhitaji Yesu kabisa. Wao ni kwenda kwa waganga wa kienyeji mwanzo mwisho, familia yote, na matambiko na makafara. Sababu misingi waliowekewa walianza na misingi iliyo mibaya. Ndio wale sema kwamba je, misingi ya mwenyewe ikiharibika atafanya nini? Kwa kuna misingi ya familia ilishaharibiwa. Misingi ya familia ilishaharibiwa. Wewe uko salama, lakini misingi iliyotoka mibaya katika uzao wa kwenu, uzao wa viuno vya baba yako, uzao wa tumbo la uzazi wa mama yako, lilibeba laana, lilibeba changamoto, lilibeba roho za maskini, roho za magonjwa, roho za mauti, kukataliwa, kutokuolewa kwa wakati, mateso, mahangaiko, zilibeba zile roho. Kwa lazima tuangalie namna ambavyo kiuno cha mwanamume na tumbo la uzazi la mwanamke ambalo linaweza likabeba uzao wa kimungu au likabeba uzao wa shida katika hiyo familia. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 26 kuanzia ile mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Mwanzo 26 mstari wa 4 mpaka ule wa 6. Neno la Mungu linasema, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Sura 5. Kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Ule mstari wa 6. Isaka akakaa katika Gerari. Ule mstari wa 7 tumalizie. Watu wa mbali hapo wakamuuliza habari za mkewe, akasema ni ndugu yangu huyu, maana aliogopa kusema ni mke wangu, watu wa nchi wasije wakamua kwa ajili ya Rebeka, kwa maana alikuwa mzuri wa uso. Sikia. Sikia. Neno la Mungu linazungumza kwa namna ambavyo mzee Ibrahimu aliyokuwa anaitwa Abraham anabadilishiwa jina, anaitwa Ibrahimu. Sara aliyokuwa anaitwa Sarai anabadilishiwa jina, anaitwa Sara. Tunaona hatua za baraka zinaanza. Anamwambia Isaka kwamba nitaibariki nchi hii na uzao wako, watoto wako watabarikiwa katika nchi nitakayowapa, mtabarikiwa sana, mtakula mema ya nchi. Kwa maana hiyo mtatawala katika misingi ya nchi, mtakuwa na ufalme mwanzo mwisho. Lakini angalia mtumishi wa Mungu huyu Isaka, inafika wakati aliogopa kumtambulisha mke wake katika nchi ya Gerari. Aliogopa kabisa. Tunaona namna ambavyo alipita kwenye changamoto nzito. Aliogopa namna kujitambulisha katika ile nchi, kwa sababu alikuwa anapita kwenye alikuwa anajua kwamba akizungumza habari akisema kwamba, akasema huyu sio mke wangu, ni nani? Dada yake. Biblia inasema Rebeka alikuwa ni mzuri wa nini? Wa sura. Ya tumboni mwake alibeba mataifa, alibeba uzao. Ukiangalia hapo chini neno linavyosema, kwa sababu tuna muda wa kutosha, anasema kwamba alimwona akicheza huyu Isaka alikuwa akicheza pamoja na Rebeka, wanacheza wanafurahi pamoja. Sasa sikia kilichotokea. Yule bwana akasema hapana, huyu sio dada yako, huyu sio dada yako kabisa, wala sio ndugu yako, atakuwa ni mke wako, kwa sababu waliocheza michezo yao ilikuwa inaonyesha kwamba ni watu wenye mahusiano ya mume na mke. Lakini kwa nini neno linasema kwamba katika uzao nitauzidisha? Yesu anazungumza kwa habari ya uzao anaposema nitaibariki nchi.
Nchi ni familia ulikotoka. Familia yako ni nchi. Ukisoma kwenye muundo wa serikali, tunaanza kwenye family, si ndio? Tunaanza kwenye familia, inakuja kijiji, inakuja kata, tarafa, wilaya, mkoa, taifa. Hata hivyo kanisa linaanzia wapi? Kwenye familia. Angalia namna ambavyo neno linazungumza kwamba uzao wa kifamilia, kama kulikuwa na laana kwenye familia ya uzao, utashangaa hata wale ambao walikuwa wana shida wanapita kwenye changamoto kwa sababu ya wale wazee waliopita. Kama kulikuwa na roho za ugumba, utashangaa kunakuwa na shida kwenye familia. Shida sio huyo aliyozaliwa, shida ni roho ya uzao, ile mbegu. Tunaposema uzao ni mbegu. Kuna mbegu zilizo bora, sio kila mbegu ni bora. Kuna mahindi mengine unaweza kayapanda yakakaa miezi 6, mengine yakakaa miezi 3, mengine ya miezi 2, lakini yote ni nini? Mahindi. Sangalia kwenye familia yetu, kuna wakati mwingine viuno vya baba yako vilibeba laana, tumbo la uzazi la mama yako lilibeba laana. Kwa watoto waliozaliwa walikuwa na laana, kile walichokifanya wanachezea chini ya laana. Na tunashangaa, unaona mambo ya Mungu ni ajabu sana. Wanafanya dhambi wengine wanapata laana, wengine ambao hawajawahi kushika. Hiyo ndio kibibilia. Wanafanya wengine, unakuja kubeba uovu wa baba yako. Walifanya matambiko huko, walifanya ibada huko katika uzao. Wana uzao wa uganga na ushirikina kwenye familia. Kwa hiyo tegemee hata yule atakayozaliwa anakuwa na roho ya uganga na ushirikina. Kama leo watoto wako ukiwazoesha kuja kanisani, watakuwa ni watu wa wapi? Kanisani. Sababu wamekuta wewe uzao wako wewe mnaenda wapi? Kanisani. Kama walizoea kwenda kwa mganga wa kienyeji, ile familia wanamwita mganga wa kienyeji, anafanya ibada za kipepo pale, wanachinja na kuku, wanamwaga na damu, wanafanya na zile ibada za makafara, watoto wanaangalia, watajua ndio staili ya maisha. Uzao. Mzazi huyu ahakikishe kwamba yale ambao watoto wanayaona, wale watoto wanaangalia kutoka kwa wazazi, maana wanajua wazazi wao ni watu muhimu sana. Watabeba zile roho watakuwa nazo kwamba kwenda kwa mganga ni sehemu sahihi, lakini wakisimama wakaambiwa kwamba kwenda kwa mganga wa kienyeji sio sehemu sahihi, utashangaa wanakuwa kwa kusema kwamba kwenda kwenye uganga sio sehemu sahihi, sababu mbegu nyingine zilipandwa kwenye familia leo hii zinawakosti watu, hata kama ndio waliokoka, katikati wakakutana na wokovu, hawajawahi kutengua katika roho ya uzao ya uganga na ushirikina, huko walikuwa wakienda miaka ya nyuma, hawajawahi kutengua. Aliyeokoka ni baba au ni mama. Kumbuka watoto wengine hawajaokoka, kwa hiyo walibaki na zile roho za mzazi. Akiuliza mzazi, unajua si umeshampa Yesu maisha? Sikia nikwambie, kuna mbegu uliyopanda iko kwa watoto. Wewe umeshampa Yesu maisha, sawa, kama ni mzazi, lakini kuna mbegu iko ndani yao ambayo uliipanda, na lazima hii mbegu itaota. Hataona shida kwenda kwa mganga wa kienyeji, hataona shida kuambiwa taarifa za kwenda kwa waganga na kutoa makafara na kufanya ibada, sababu ya ile mbegu iliyopandwa. Madhara ya uzao kwenye familia ambayo inaweza kusababishwa na roho za ushirikina na uganga. Bwana Yesu asifiwe. Eneo nyingine, uzao wa madhabahu ya mizimu. Uzao wa madhabahu za mizimu. Kwenye familia hii wanaozaliwa lazima wapelekwe wapi? Kwa mizimu. Mtoto akizaliwa anapitishwa wapi? Dirishani.
Dirishani tena anawekwa kwenye giza nene. Wanasema tunawaita wazee waje wamsalimu, tutawaita wazee wa ukoo wa mizimu waje wamsalimu. Anawekwa kwenye chumba chenye giza, tena hawezi kupitishwa kwenye mlango wa kawaida. Kama kuna mizimu ile inampokea, kwa anaishi katika roho ya kutumikishwa na roho za mizimu, kwa sababu wa kwao. Hawezi kusikia tena neno la Mungu, anaongozwa kwenda kwenye matambiko, ana kwenye ibada za wafu, anafanya ibada za wafu na kutoa sadaka huko kwenye hizo madhabahu, sababu yale maroho alipozaliwa alikabidhiwa kwa mizimu. Wazazi wao walimuuza nafsi yake kwa mizimu. Kuna watu walishauzwa. Uzao wako umefanya nini? Umeuzwa. Kile unachofanya akiende, walishauzwa kwa mizimu. Walishakuuza miaka mingi iliyopita kwa kutokujua, wakijua kwamba ni mila na desturi. Kumbe anapofanya hivyo mtu huyu tayari anauzwa kwenye zile madhabahu, anapelekwa kule, yani huyo ndiye atakuwa Mungu wake, atamsapoti, atamsaidia, atasema na yeye. Sikia nikwambie, walishauzwa. Kwa ni muhimu sana kuangalia namna ambavyo kujinasua kwenye hizo madhabahu. Ndio maana tunaona kwamba mtumishi wa Mungu Ibrahimu aliyokuwa amebarikiwa na Mungu, ambaye alipita kwenye changamoto, tena ni baba wa imani, hakuabudu sanamu, alimwabudu Mungu wa kweli. Alisimama kwenye kusudi la Mungu. Akaambiwa nchi utakwenda utaimiliki, hata kama ina miungu nitakupa kuimiliki, hata kama ina miungu ya kwao, utakapopita utakapomiliki wewe na uzao wako na wakina Isaka na wengine watakaokuja na mke wa Isaka au Yakobo ama Rebeka, wataishi huko, wataishi kwa baraka, watabarikiwa katika kila jambo wanalolifanya. Sikia nikwambie, uzao kwa kuna roho ambazo zinakamata maisha yetu kwa habari ya uzao. Hakuna jambo linaloenda kwenye maisha yako kwa sababu ya uzao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine kwenye uzao wa mizimu. Binti anaolewa, ametoka kwenye familia iliyo njema, ametoka kwenye familia iliyo nzuri. Wakati wanafika kwa wanamaliza ibada ya kwao, anasimama pale wakati wanatoka nyumbani wakuja kwenye maombi, mlirushiwa nini? Zungumza hiyo. 40,000. Ongea kwa sauti ya
Tulianza kung'atwa kwanza.
Mkapewa na maandishi haya ya kishetani. Unaona hii karatasi?
Nitasema naweza kusoma. Anasema hivi: Chamazi mbili,
Toa sauti. Chamazi mbili, mnama, mkini, tumaia.
mnama, mkini, tumaia, Msimwambie mtu mpaka
Msimwambie mtu paka
mtakapo
itumie.
mtakapomaliza
Msivuke msivuka mpaka
mpaka ha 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 ha.
Akacheka. Msivuke, msimwambie mtu. Alafu majini akacheka. Walikuwa wamefungia la hapa. Ilikuwa hapa. Mlianza kufanya nini kwanza?
Tulianza kung'atwa.
Mlianza kung'atwa na nini?
Tulimuona huyu.
Alikung'ata wao wote pamoja na dada. Wewe peke yako pamoja na dada. Kwa akawang'ata. Baada hapo kaona kuna fedha imedondoka. Mkaanza kumtafuta huyu mdudu aliyong'ata, mara kwenye bajaji, mara mkaona kuna doka fedha imedondoka nyuma ya siti. Ukaambiwa ichukue. Mkaichukua. Hamkuichukua. Hamkujua. Baadaye ndio mkutana na maandishi yalikuwa kwenye fedha.
Ilikuwa kwenye fedha.
Ilikuwa imefungiwa kwenye fedha. Shilingi ngapi? 40,000. Sasa baada ya hapo mkapewa maelekezo kwamba Mwifanyie nini?
Tukaambizana kwa sababu tulikuwa na hofu sana.
Wakaambizana sawa, walikuwa na hofu sana, mkaona muitumie hela.
Walituambia masaa 3, wametupa masaa 2.
Wasema walipewa masaa mawili ili kusudi mfanye muitumie iishe kwa matumizi yoyote.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo mlipotoka hapo mkawa mna hofu sana, mkaanza kuitumia kabla haijaisha masaa mawili, wakaitumia haraka haraka kabla masaa mawili hajaisha.
Tukawa na hofu ndio tukaanza kuitumia kabla haijaisha
Wanaingizwa kwenye nini? Agano la miungu ya ugenini ya ukoo wa kipepo. Ehe, kwa mkatumia hiyo 40,000 yote kaisha. Mlinunua nini?
Tulikuwa tujui maana ya tunanunua vitu vya ajabu.
Mnanunua vitu vya ajabu dukani. Eti dada, wewe ulinunua nini? Zungumza. Mlinunua losheni na hivi vitu. Hebu sogea sasa huku mtu. Naona mhudumu yuko wapi hapa? Ehe, hebu toa hivi vitu. Hivi ndio walivyoondoka fedha ya kishetani na maandishi haya yameandikwa. Maandishi haya ambayo yameandikwa. Ehe, kanua na gari kabisa. Kama mtoto. Ehe. Mungu wangu. Na rangi ya kupakia. Mkanua na vocha, mkaitumia. Ehe, wanunua na gari kabisa na hela ya majini na vocha. Ehe, hivi ndio vitu ambavyo unaona sasa ambavyo walivinunua. Gari inatumia na remote kabisa. Sasa ili mradi kwamba tu hela ishi. Wewe unaweza kuendesha gari kama kweli unasoma darasa la 6 au ulikuwa unatumia tu mradi kwamba hela ishi? Yaani mradi kwamba wanunue hela ishi, wametishwa na majini. Jini limwambia baada ya masaa mawili na losheni hiyo, baada ya masaa mawili wao wameshanunua vitu ili wasije wakapata madhara. Sikia nikwambie, kilichokuwa kinafanyika sio kwamba ni fedha, walipewa fedha, walikuwa wanaunganishwa kwenye nini? Sema Bwana Yesu, kwa mbele zako sahihi, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya watoto hao, kwa kutokujua wakapokea miungu ya ugenini, wakachukua na ile fedha, wakatii, wakafanya kama walivyoelekezwa. Baba wa mbingu na nchi, tunaomba toba na rehema, tunafuta uhalali wowote. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani yao ni mali ya Bwana. Hizo fedha walizoziiba, haya majini yaliiba hizo fedha, walioiba hizo fedha, hizo fedha ni za watu, wala sio za kwao. Tunazikomboa. Enyi majini na mapepo, hamna fedha za kwenu na chochote, na wadudu wa kipepo mliowatuma tunawafilisi, tunayapiga majini yote, tunayapiga majini, tunayapiga majini yaliyotumwa kuleta fedha, aliyetumwa na aliyetuma. Tunatuma roho ya mauti, tunatuma roho ya mauti ikampige huko aliko sahihi, ikampige roho ya mapepo yote na majini yote, tunayapiga, tunayafilisi, yakose hewa, hewa iwakatae, mbingu iwakatae, bahari iwakatae, mbingu iwakatae, dunia iwakatae, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, aliyetumwa na aliyetuma tunampiga kwa damu ya Yesu, tunampiga. Aliyesoma dua za majini na maandishi mekundu tunayafuta kwa damu ya Yesu. Tunasaka, tunakamata katika ulimwengu wa roho, mahali popote tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu, tunaituma damu ya Yesu ikanene mema kuanzia sasa. Tunaituma damu ya Yesu ikanene mema kuanzia sasa, kwa jina la Yesu. Enyi majini, enyi majini mliotumwa kukamata mtoto huyu, tunawapiga kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Tunafilisi mapepo yote katika ulimwengu wa roho na majini na kazi zenu tunazifunga, tunazifunga,
Tunazifunga, tunazifunga hizo kazi zenu, tunaziharibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunafunga kazi zenu na mamlaka zenu kwa jina la Yesu. Tunakomboa kuanzia sasa, msiwaone kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen. Shangilia Bwana Yesu. Kaketi, kaketi kwanza. Shalom, shalom. Angalia hili somo, namna ambavyo shetani aliyatuma majini yakatupa ile fedha kwenye bajaji. Wa kwanza wakatishiwa kwa maandishi mekundu ya wino mwekundu kwamba lazima kabla ya masaa 2 wamefanya nini? Wametumia hizo fedha. Wasipomaliza, yani lengo ni kwamba waingize kwenye nini? Ndio nataka nikwambie kwamba unapoenda mahali popote, kuna mahali unapewa fedha ya kipepo. Hayo majini unafikiri hela wametoa wapi? Wamechukua kwenye maduka ya watu. Haleluya! Shetani hawezi kutengeneza fedha kwa jina la Yesu. Wanaingia wanaiba, wakaleta pale, na kuna yupo aliyefanya hiyo kazi, na sasa anaumwa vibaya sana. Alipo sahihi, kifua chake kinambana na kuna roho ya mauti, maana ameitesa familia kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nataka niseme kwamba wapendwa, kinachotafutwa ni uzao, kinachotafutwa ni uzao kwenye familia. Na ukuta mtu anatesa ni mtu wa familia kabisa, hawezi kutoka mbali, ni mtu anayejua siri za familia, ana uhalali wa familia, sababu mchawi anapokuloga kama ni wa kwenye familia, shughuli yake inakuwaga pevu, sababu ana